Nyoka kubwa ilikuwa kwa kitanda yangu, kando ya kitanda yangu. Hiyo nyoka ilikotoka hapo, ilikuwa inanilamba kwa kichwa. Kuamka nikaanza kupiga nduru.
Huyu ni mchawi.
Huyu ni mchawi. Akiamuka na usiku saa 6 usiku nikimbia boma yote. Kwa mtoni anakimbia mbio mingi sana.
Anakimbia.
Hii uchawi mnajua mahali ilitoka?
Hii uchawi aliipata kwenye nyangu.
Alikuwa anataka kutoa mmoja au sadaka, lakini bahati mzuri mambo ya kanisa venye wanaendaenda ikazuia. Sasa hii tungekuwa na matanga kwa hii boma.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Daktari wametusaidia tumepata kazi. Hadi pia uchawi umeanza kuisha. Naona madugu zangu wameanza kureform na kuanza kuwa na tabia mzuri. Daktari wametusaidia tumeanza kupata kazi. Hata mandugu zangu pia wameanza kuwa na tabia mzuri. Ndugu yangu ambaye alikuwa ameingia kwa uchawi, sasa ameanza kureform pia, ameanza kupiga kazi na kuishi na watu. Alikuwa na utu wa unyama, lakini amerekebisha na ameanza kuwa na kukaa na watu pamoja. Napiga shukrani sana daktari. Hata pia kazi naona amepata.
Ni hayo tu. Daktari ametusaidia, amesaidia ndugu zangu, wamekuja tukakaa nao pamoja, lakini sikupata kazi daktari, lakini nimeweza kupatana nao tukakaa pamoja.
Mimi nashukuru ndugu yangu amebadilika, amechange kwa yale yote alikuwa amefanya maovu. Nashukuru, ni hayo tu.
Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anatendea maovu sana.
Nini? Ama daktari akuja atuambie ni nini? Mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza kufika huku, make sure umesubscribe. Nawapenda sana. Tuko sehemu nyingine Western, au sio?
Nivyo.
Acha nikae pande hii tukimngojea mkuu. Haya, geuza, tugeuza screen. Nikikaa hapa naonekana? Kwa sawa. Mimi ninaitwa Johncena Silver. Nani yule alikuwa amenipigia?
Alikuwa Mr. Samuel.
Samuel nani?
Samuel Shundu.
Oh, yeye ndiye alikuwa amepiga.
Yeye ndio amepiga.
Amepiga simu? Oh.
Akampigia simu akamwambia ndugu yangu ameingia kwa uganga. Nikaa anaweza jaribu kupata tabia mzuri aanze kuishi na binadamu. Itakuwa kitu mzuri. Juu ameanza kuwa na tabia za unyama, tuwezi kaa na yeye. Anatufukuza kwa boma, hatuwezi kaa kwa boma.
Huyu ni mchawi.
Huyu ni mchawi. Tuwezi kaa na yeye. Ako na tabia za unyama. Usiku anapiga kelele hata hatulali. Akiamuka na usiku saa 6 usiku nikimbia boma yote. Kwa mtoni anakimbia mbio mingi sana.
Anakimbia.
Hata hatumuelewi. Tunaomba daktari na Mungu pia watusaidie.
Hebu muite daktari. Enda ongea na daktari akuje. Kama amekasirika na kijana.
Habari bwana ya pande hii.
Mzuri sana.
Mzuri mzuri, tuko chonjo kuruka.
Uko chonjo? Niko hapa kwenu leo.
Ah, umefanya poa daktari.
Ya, naona mmenisumbua sumbua kwa simu.
Alai.
Kasema wacha nifika hapa.
Napiga shukrani pia kukuja.
Nijue vile tutasaidiana hii maneno.
Na pia kuja kwako imesaidia ndugu yetu ambaye alikuwa amepotea kwa uchawi.
Amerudi.
Naomba muombee na apate kurudi vizuri.
Sawa sawa. Hii uchawi mnajua mahali ilitoka?
Hii uchawi aliipata kwenye nyangu ambaye alikufa.
Uliona?
Hapana, nijaribu kuona kukimbia kimbia, najaribu pia kufikiria sura nyanyangu aliyenipigia kitambo.
Sasa unaitwa nani bwana? Naona wewe ndio first born ama ni huyu?
Mimi ndio first born.
Huyu ndio kingpin.
Mimi ndio kingpin wa hawa.
Umesema ni kazi na nini?
Shida iko nayo sisi hatuna kazi. Kazi inamsumbua.
Hatuna kazi.
Maybe kwa naweza ongea na tusaidie aweze kurudi vizuri, itakuwa kitu mzuri.
Ile fare mlituma nani alituma?
Pia sisi tulituma, ndugu yangu mdogo ndiye alituma.
Mlichanga na huyu?
Tulichanga na yeye.
Unasema nyanya alikuwa mchawi lakini mko sure aliachia huyu.
Tuko sure aliachia huyu, juu ndiye alikuwa rafiki yake mkubwa.
Nyie mnaenda kanisa?
Sisi tunaye kanisa.
Yeye naona kanisa alikataa.
Kanisa haendi.
Ukimwambia sio na kanisa, anakufukuza kwa boma, mnakosana naye vibaya sana.
Anakufukuza.
Sisi tulikuwa tunamwacha afanye shughuli zake.
My friend.
Yes.
Kanisa ulisema uendi.
Kanisa nilisema siendi kwa sababu
Na nyinyi mnaenda kanisa hamjapata kazi kwa nini? Mnaenda kanisa kila siku.
Sisi kazi tunaenda kanisa, lakini kazi bado hujapata.
Na yeye haendi kanisa na kuna kazi, anakimbia.
Yeye aende kanisa na tena kuna pesa.
Ako na pesa, ako na kazi. Nyinyi mnaenda kanisa hamna pesa, hamna kazi, mna lolote.
Hatuna kazi.
Hatuna chochote. Kwanza mimi na ndugu yangu si wawili, sisi ndio tunafanya ndio tujilishe.
So mnataka wakawie uchawi.
Tunataka tugawe, nataka arekebishe.
Nataka achana hizo vitu.
Sasa kama ako nayo na inamsaidia, si awagawie, nimuongelesha awagawie.
Hapana. So unajua akiacha tutapata kazi, akiacha tutapata kazi, akiacha hizo vitu tutapata kazi.
Hiyo ndio tufunika boma yetu.
Yeye ndiye amefunika boma yetu.
Na nyinyi unajua yeye hata kama ako na hiyo uchawi. Mnanipata vizuri? Sio yeye anawaroka. Yeye ni uchawi tu inamsaidia mahali. Na uzuri yake auwe mtu. Hiyo ndio kitu imenifurahisha na hii kijana. Kuna uchawi ingine ile ya kukuletea pesa. Angalau sio pesa mzuri vile ni ile tu pato una hustle, si ndio? Lakini
na hustle, lakini ndo kazi yangu nyanya aliniachia kwa muda mrefu.
so wewe kitu ya kwanza ile kitu inakusumbua upati kazi ni ndoto mbaya. Jana uliota nini? Ama juzi juzi hivi?
Jana mimi nimeota nyoka kubwa ilikuwa kwa kitanda yangu, kando ya kitanda yangu.
Ingine?
Hiyo nyoka ilikotoka hapo, ilikuwa inanilamba kwa kichwa. Kumbuka nikaanza kupiga nduru. Ni hiyo tu.
Hiyo nyoka inaonyesha ulirogwa, masomo yake ilirogwa. Huwezi pata kazi.
Oh, niliro.
Hata uende uongane, utafukuzwa tu. Uko tayari nikusaidia?
Niko tayari unisaidie.
Ndoto mbaya hiyo ndiyo inakuonyesha, yani inakuonyesha dalili. Alafu unaenda kanisa lakini hauko serious, unaenda kutongozana kanisani. Mbona unafanya kanisa unaenda badala uende, unaenda kuangalia warembo kwa kanisa.
Kanisa nikienda mimi nakaa mbele tena mimi sitangozi. Hapana.
Utarekebisha hiyo.
Uangali
Ndarekebisha. Ndarekebisha.
Hata sadaka utoi, unaenda na sadaka na unarudi nayo kwa nyumba. Umefanya hivyo mara ngapi?
Sadaka nimefanya hivyo mara mbili.
Kwa nini unaenda na sadaka kanisani na utoi?
Kwa sababu
Kwa sababu unataka kuenda kununulia mrembo soda.
hapana.
Ama unadanganywa.
Hapana. Unajua sadaka nikitoa pia sina ndugu yangu hakuna vile atapata chakula siku. Ninafanya saa ingine sitoi sadaka.
Hakuna venye unaweza barikiwa kama hutoi sadaka.
Kutoa
Hata hapa kama ungetuma fare singekuja.
kutuma fare,
So lazima pia ukuwe serious.
kitu imefanya nikituma fare ni huyo arekebike. Lakini sadaka mimi
Nyinyi unajua hamuoni makosa yenu, mnaona tu huyu chuo ako na uchawi, yeye ndiye anafanya hampati kazi. Lakini kando na hiyo wewe mwenyewe na unachiroka wewe mwenyewe. Umeona mahali makosa iko. Na wewe ndugu yangu, uliota nini?
Yes.
Mimi
Nyinyi ndoto ndiye inawasumbua, ndiye inawafungia maisha yenu.
niliota niko kwa jeneza. Yaani ni kama wananizika.
Na hujachukua hatua yoyote hata kwenda kuombewa.
Yaani hapana, niliambia tu ndugu yangu, tukaenda kanisa. Wakatuombea hivyo ikaisha tu hivyo tu. Yaani inafanyanga tu hivyo kila siku tu. Mtu anajua ni huyu ndiye anajuanga shida zangu, huyu ndiye anajua kila kitu.
Yaani mnaenda kama,
ndugu yako.
Huyu huyu hakuanga hakuwa.
yaani mchezo ndio mko nayo mingi, hamjakuwa serious. Na mimi hata sitakangi kusaidia watu kama nyinyi. Mnafaa mkuwe serious kabisa, useme daktari, nataka mtusaidie. Mtu mwenye anataka kazi, Anakuanga serious. Mimi naonanga tu mtu mapema. Na mimi namsaidia mara moja, hata sikuitishi kitu. So mko tayari kubadilisha?
Iko tayari.
Tayari.
Wewe mambo ya wasichana kanisani wachana naye. Sitaki niongee na sauti, naona majirani wamejaa pale. Sitaki wasikie waanze kukuongelea. Najua natakanga mahali nimetoka niache amani pa. Siku ingine mnikumbuke nikupate na gari unaendesha pale, si ndio? So my friend, Nataka ubadilike, hiyo uchawi hakuna mahali inakupeleka.
Ndivyo.
Uko tayari?
Niko tayari, lakini nyanya aliniachia, sijui ndaiachia nani, na mimi ndo mkubwa.
Tayari. Hakuna kuachia, tunachoma tu.
Mnachoma
Kitu yenye umeachiwa na haikusaidii, haikupeleki mahali.
na nitapata kazi.
Ndiye inasuia hawa pia, ndiye inaleta hawa ndoto mbaya.
Oh, niko tayari.
So lakini nikiwaambia kitu ulifanya juzi hata wanaweza kukuua, sitasema hapa.
Ndivyo.
Kuna kitu ulifanya we mwenyewe unajua.
Ndivyo.
Ile si mzuri. Niseme ama niwache? Nikisema hapa saa hii wewe huna amani, unaweza chomwa ama hata ufukuzwe kwa hii boma kabisa.
Usiseme, usiseme
Nisiseme hiyo, hiyo tutaongea kando.
baadaye.
We mwenyewe unajua.
Sawa,
Ama tuongee kando pale.
tunaweza ongea
Sitaki hao wasikie. Tutamaliza.
baadaye.
Nikoje na kamera.
So, Nikisema hapa kutaharibika. Hata kama napenda ukweli, lakini
Utaongea baadaye, utanipigia baadaye.
boma ni muhimu.
Eh, nisirudie.
Usirudie. Usirudie
Shike hiyo
Sawa.
tafadhali.
weke kwa mdomo.
So ile kitu tutafanya, mko watatu. Kuna dada yenu mmoja ameoleka, si ndio?
Mmoja.
Hata yeye pia ndio inamsumbua juu ya hiyo uchawi. Hiyo uchawi my friend, muitane familia mzima. Kuje mkiwa wote muniite, nitakuja hata kama ni hii weekend. Sawa sawa. Nitakuja tuichome na niwafungue ndoto zenu, kama ni kazi kila mtu aende hapa. Kwa sawa.
Tapiga shukurani.
Kuna swali lolote kwa haraka tu. Nataka kuingia Busia.
Mchawi ongea. Swali.
Ile kitu ulijaribu kufanya juzi usirudie.
Nilijaribu kuangamiza mandugu zangu lakini hawakuwezewa. Ningeomba daktari anisaidie niache kuacha hizo mavitu zenye nyanyangu aliniachia, mashetani, kusumbua, kufunga watoto wasipate kazi na mandugu zangu wote.
Na hata hawa pia ndio umewafunga. Ni ile sikutaka kusema lakini.
Nimewafunga, hawajapata kazi kwa muda mrefu, tumesoma nao tukamaliza, lakini ningeomba daktari awezeshe kuimaliza.
Yaani unafunga lakini hujui kufungua.
Ndafungua,
Hujui kufungua.
si ndivyo?
Lakini kufunga unajua.
Hivyo,
Sawa sawa. Nataka mkue familia yote. Ndio nikuje niondoe hiyo uchawi niichome mimi mwenyewe.
sawa.
Hata ukichome wewe mwenyewe haikusaidii. Sawa. Asichome peke yake. Ama asiwadanganye amechoma kama mchaona. Tafadhali, tumeelewana?
Sawa.
Alafu mambo ya kazi muende kwa shule mlisoma, kila mtu achukue certificate. Nikikuja hiyo siku mko na certificate na ID iko kwa meza. Nikikufanyia maneno wewe wiki iishi kama hujapata kazi. Sawa sawa.
Sawa, tapiga asante.
Ndivyo.
Ulikuwa na swali?
Sina kwa swali yoyote.
Na wewe?
Ningewezesha mandugu zangu wapate kazi. Nikiwacha hizo majini, hizo kufunga watu, niombee wenye mapepo za nyanyangu ziende, wapate kazi. Ningeomba tu hivyo, niache hizo vitu.
Na wewe?
Kufunga mandugu zangu.
Siri ya ndoto inakuanga hivi. Ukiota ndoto mbaya, hakikisha umeamka hiyo masaa, uikemee, haiwezi kukufuata.
Sawa.
Ndoto inaendanga inamaliziwa hapo hapo. Wakati unaota hakikisha umeamka. Ama ukiamka asubuhi kama ulishindwa kuamka, amka nayo. So unaenda kanisa, omba uikemee, haiwezi kukuandama.
Endanga kanisa. Sawa.
So mi nataka nisaidie huyu mambo kadhaa ndio niondoke. Mi nimemaliza.
Umemaliza?
Kuna kazi inafaa ifanywe, lakini nataka familia yote ikue na waende shule wachukue certificate. Nitakuja weekend kumaliza hiyo kazi mara moja. Sawa sawa. Certificate na ID nisikosa hata moja. Kama una ID ujue utasaidika.
Kwa hivyo sasa kwa boma sasa tunaenda naye.
Boma si ndio hii najua hapo.
Oh, tunaenda unaenda huko.
Mkitayarisha kila kitu mimi nakuja.
Nakushukuru, tunakushukuru.
Kimbia sasa mumtayarishe. Haya tuongee naye tuone venye tafanya, sawa? Enda ajipange chap chap. Tunakuja. Unaona aje?
Vijana, naona hii kijana hii mwenye ako na shati jana mchawi mbaya sana.
Songa hapo. Huyo mchawi.
Yeye ndiye amefungia hawa. Hata juzi alikuwa anataka kutoa mmoja au sadaka, lakini bahati mzuri mambo ya kanisa kanisa venye wanaenda enda ikasuia. Sasa hii tungekuwa na matanga kwa hii boma. Ni ile sikutaka kusema hiyo waduku, tungeacha wakifurukana hapa.
Wangemuua.
Wangemuua.
Ingeleta shida. Alafu majirani unaona pia wanaangalia. Najua tunaenda mahali kutengeneza, sio kuharibu. Amani ipatikane, ya uchawi ndaimaliza. So wacha niwasaidie mambo mawili matatu, weekend nirudi kama wako na hiyo ma certificate niwafungue mambo ya kazi.
Sawa. Sawa, asante.